أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wasikilizaji, hii ni dua ya mwezi 21 katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Dua yasema: Allahumma ij'al li fihi ila mardatika dalila wala taj'al lishaitani fihi alayya sabila waj'al aljannata li manzilan wa maqila ya qadiya hawaiji at-talibin. Ewe Mwenyezi Mungu, niwekee mwongozo wa kufikia radhi zako, usimpe shetani nafasi juu yangu, na ifanye pepo iwe ndiyo mashukio yangu na mapumziko, ewe mwenye kukidhi haja za wakuombao. Dua hii inatueleza yafuatayo. Kwanza, inatufundisha tumwombe Mwenyezi Mungu kwamba ij'alli fihi ila mardatika dalila. Ewe Mwenyezi Mungu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika siku tukufu kama hii ya leo ya mwezi 21, ninakuomba uniwekee mwongozo, mwongozo huo uwe ni wenye kunifikisha kwenye ridhaa zako, kwenye radhi zako. Ewe Mwenyezi Mungu, nataka nikuridhishe. Ewe Mwenyezi Mungu, nataka nikufanye wewe uwe radhi nami, lakini nifanyeje ili nipate kuridhisha Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Njia gani niitumie ili nipate kufikia sehemu hiyo ambayo itakuwa ni yenye kuridhisha wewe? Huko kwenye kuridhisha wewe ambako ninakusudia, Mwenyezi Mungu, nijalie atakayeniongoza, nijalie kitakachoniongoza kufikia sehemu hiyo. Kwani naweza kuwa na matarajio hayo, naweza kuwa na matamanio hayo, naweza kuwa na nia hiyo, lakini jinsi ya kufikia kwenye njia hiyo ikawa ni vigumu. Nia ninayo, lakini njia ya kufikia yale makusudio yangu sijui. Kwa ninakuomba Mwenyezi Mungu unijalie mwongozo, kiongozi, muonyesha njia ambaye atanielekeza kuanzia mwanzo mpaka mwisho hadi kwenye daraja hiyo ambayo inafikia wewe umeniridhia. Sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa baraka zako na utukufu wako na fadhila zako na rehema zako uweze kuniwekea kitu kama hicho ambacho kitaniwezesha kufikia mimi kwenye radhi zako. Cha pili ambacho Mwenyezi Mungu nakuomba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, katika siku kama hii ya leo, wala taj'al lishaitani fihi alayya sabila, na wala usimpe shaitani nafasi juu yangu. Zile njia zote ambazo shaitani anazitumia kuweza kunifikia, njia zote anazitumia kuweza kunimiliki, njia zote anazitumia kuweza kunighuri na kunidanganya na kunihadaa, Ewe Mwenyezi Mungu, njia zote hizo Ewe Mwenyezi Mungu zifunge, muwekee vipingamizi vya kutosha kiasi ambacho pale anapoelekea kuja kuniharibu mimi, kuja kunipotosha mimi, Ewe Mwenyezi Mungu asiweze kunifikia. Kwani ikiwa mathalan Ewe Mwenyezi Mungu hukuweza kuniwekea vipingamizi vya yule shetani kunifikia, basi sina chochote ambacho kinaweza kuniokoa na huyu mal'un shaitan. Kwa hiyo usimjalie njia yote ya kuweza kunifikia mimi na kuweza kunitawala na kuweza kunirubuni. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu ampa taufiki ya kutokuweza kurubuniwa na shaitan, basi huyu ameokoka kutoka katika makucha ya shaitani, anaingia katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufahamu ukweli huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuomba usimjalie shaitan awe na nafasi yoyote juu yangu. Shaitani awe mbali na mimi na mimi ni mbali na yeye, ili nipate fursa nzuri ya kuweza kuwa karibu na wewe ya Rabbal Alamin. Sehemu ya tatu inasema waj'alil jannata li manzilan wa maqila, na ifanye pepo iwe ndiye mashukio yangu na mapumziko. Kama tulivyotaja hapo mwanzoni kwamba lengo halisi alilokusudia Mwenyezi Mungu kwa wale ambao aliwapa akili na khiari ya kuamua wanachokitaka Lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wao wanaelekea sehemu inaitwa peponi, kwani kuingia motoni ni ile bahati mbaya. Kuingia motoni ni ile ambapo mtu amekosea kufikia lile lengo ambalo alikuwa amelikusudia. Sasa kule ambapo Mwenyezi Mungu umepaweka ndio lengo la kila aliyekuwa na akili na khiari ya kuamua mazuri na mabaya anayotaka kuyatenda, basi nakuomba Mwenyezi Mungu uijalie pepo hiyo ndiye mashukio yangu mimi na ndiyo sehemu ambapo nakuja kupumzikia, kwani anayefikia sehemu kama hiyo amefaulu kufaulu kukubwa. Kwa nini nakuomba hivyo ya Mola wangu, e Mola wangu? Kwa sababu wewe ndiwe ya qadhi ya hawaiji talibin, wewe ndiye ambaye unakidhi haja ya wale wenye kuomba. Kila ombaye anataka haja yake iweze kutimizwa, ipate kukidhiwa. Hakuna mwingine awezaye kukidhi haja hizo au haja hiyo zaidi kuliko wewe ya Rabbal Alamin. Wapo wengine wanaweza kukidhi baadhi ya haja, lakini aliyekuwa juu yako hakuna. Wote wanaweza kukidhi wako chini, lakini wewe uko juu ya kila awezaye kukidhi haja. Na wale wenye kuomba napokuomba, basi wewe uko tayari kuweza kuwajibu na kuwakidhi yale mahitaji yao. Kwa sifa hiyo uliyokuwa nayo ya Rabbal Alamin, ninakuomba hayo matatu yaliyotangulia, ambayo kwanza, unipe mwongozo ambao unaweza kunipelekea kwenye ridhaa zako. Pili, usimjalie sheitan awe na nafasi yoyote juu yangu. Tatu, unijalie hiyo pepo iwe ndiyo sehemu ambapo ninashukia na ndiyo sehemu ambapo nitapumzika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.